Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, leo karibuni tena katika kipindi chetu maalumu, kipindi kizuri, kipindi cha historia iliyomtoa Bwana Mtume Muhammad katika mwezi wa Rajabu mwaka wa 10 baada ya kupewa utume. Mtume alipata safari ya kwenda Isra wal Miraj. Mwezi wa Rajabu ni mmoja katika miezi mitukufu iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajabu ni mwezi mmojawapo. Lakini neno lenyewe Rajabu hili ukilichukulia re ya kwanza wanasema rahmatum minallah, ni rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jim maana yake ni jurumul insan, yani madhambi ya mwanadamu. Alafu be ni birrullah, ni wema unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwezi wa Rajabu yale madhambi ya mwanadamu yamewekwa kati, yanasagwa baina ya rehma na Mwenyezi Mungu na yanasagwa baina na wema unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni mwezi mmoja katika mwezi mtukufu, lakini ndani yake kuna tukio maalumu au kuna tukio la pekee lililofanyika katika mwezi wa pekee ambalo mtu aliyesafiri Bwana Mtume Muhammad ni mtu wa pekee na usafiri aliyoutumia ni usafiri wa pekee. Unapozungumza safari ya Isra ambayo kutoka Makka mpaka Palestine, kutoka Masjidil Harami ila al-Masjidil Aqsa, na kutoka Masjidil Aqsa kuenda kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni safari haifikiriki katika akili. Unapotaka kuizungumza safari hii, lazima akili yako uiambie ifike mahala ikome, isitake kuendelea mbele, kwa sababu ni safari isiyofikirika katika akili ya kawaida kwa mwanadamu. Kwa nini nazungumza maneno haya? Kutoka Maka mpaka Palestine kwa usafiri si chini ya miezi 6, lakini kutoka mbingu ya kwanza, kutoka ardhi hii mpaka mbingu ya kwanza ni miaka 50,000, na kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili ni miaka 50,000. Lakini mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda safari hii kwa kipande cha usiku. Tunaambiwa na wanazuoni, laqad usriya nabiyu, alipelekwa Bwana Mtume Muhammad hii safari, waada ila baitihi, na mtume akarudi nyumbani kwake. Basi lile joto la mto aliyolalia katika kitanda chake, lile joto halikumalizika. Subhanallah. Tizama namna miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anakwenda hiyo safari mpaka anarudi, lile joto la kitandani mwake alipolala halikumalizika joto lake. Safari ukitafakari kwa akili yako, akili yako haiwezi kukubali kwamba mtume alikwenda hii safari. Na safari hii ilitiliwa mashaka, makafiri wengi sana waliitilia mashaka na kusema haiwezekani Muhammad yaiende hiyo safari, namna ya safari, urefu wake, alafu yeye anasema amekwenda kipande cha usiku na kwenda na kurudi. Lakini nani aliyempeleka? Mtume hakwenda, mtume alipelekwa. Ingekuwa jambo la ajabu tungesema mtume amekwenda mwenyewe, ili lingekuwa ni jambo la ajabu sana, lakini mtume alipelekwa. Sawasawa na kusema mimi nikisema nimenunua gari la milioni 400, nyote mtashangaa.
Mtasema Sheikh Shafi ana uwezo gani wa kununua gari la milioni 400? Lakini nikisema nimenunuliwa gari la milioni 400, akili yako itakubali tu, kwa sababu si pesa zangu mwenyewe, isipokuwa nimenunuliwa. Aliyeninunulia ndiye mwenye pesa. Na Mtume Muhammadi hakwenda mwenyewe, bali alipelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana katika Qur'an, safari hii ya miujiza na ajabu, Mungu alianza na neno subhanaka, ametakasika Mwenyezi Mungu. Neno hili linatosha kukuweka wazi kwamba wewe aliyempeleka mtume ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na isiwe jambo la kushangaza sana. Mnakumbuka kisa cha Suleiman, kisa cha Suleiman na Malkia Balkis. Wakati Suleiman kakaa na watu wake akawaambia, nani ataniletea kiti? Alitokea mtu mmoja mwenye ilmu akamwambia, mimi nitakuletea hiko kiti kabla an yartadda tarfuka, kabla macho yako hayajapepesa. Na Suleiman alikiona. Yule mtu mwenye ilmu alikileta kiti kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Suleiman hajapepesa jicho lake, kiti kikakuwepo. Vipi unashangaa uone ajabu Mwenyezi Mungu kumpeleka Bwana Mtume Muhammad safari ya Isra na Miraji? Safari hii lazima akili yako ishuke mipaka, na lazima akili yako ifike mahala imefunga isiendelee mbele. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa hii safari? Safari hii alipelekwa Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ya kuriwadhwa. Mtume alitoka katika shida nzito, Mtume alitoka katika matatizo mazito, Mtume alitoka katika misukosuko mizito. Mwaka wa 10 huu Mungu alimfariji Bwana Mtume Muhammad kwa kumriwadha, kumpeleka katika safari hii, linuriyahu min ayat, ili akaone katika miujiza ya Mwenyezi Mungu. Mungu alimpeleka mtume wake. Alipatwa na nini Bwana Mtume Muhammad mpaka ikafikia mahala akapelekwa katika hii safari? Mwaka huo ndio mwaka ambao mtume na familia yake waliwekwa kizuizini. Mtume alikaa kizuizini kwa muda wa miaka 3, yeye na familia yake na wale waliomfuata. Na kile kizuizini walipokaa, mkataba uliandikwa. Baada ya kuandikwa, ndani yake kulikuwa na masharti magumu sana ambayo Bwana Mtume Muhammad aliyakubali masharti hayo. Moja katika masharti hayo, marufuku kuuziwa, marufuku kununua, marufuku kuuza, marufuku kuoleana, marufuku mtu akija kusilimu Muhammad amrudishe, na mtu akija kurtadi arudishwe kule alipotoka. Na mkataba huu hautomalizika isipokuwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, sharti familia au sharti hawa waliomfuata mtume wakubali kumtoa Muhammadi kuwapelekea makafiri ili wamuue. Lakini sharti jengine, labda ule mkataba uwe umefutika, hapo ndipo watakuwa huru kutoka katika kizuizi. Ndugu zangu, masharti magumu sana, masharti ambayo ilifika mahala Umar bin Khattabi anamuuliza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ya Rabbi, mbona masharti ya Rasulallah, mbona masharti magumu tunakubaliana nayo haya? Huu utakuwa ni ujinga ya Rasulallah, twendeni tukapambane, masharti yamekuwa magumu, hatuyawezi. Kwa nini Rasulallah unakubali masharti kama haya? Mtume anamwambia bado wakati, twendeni. Na kwa nini mtume alikubali yale masharti? Mtume alikuwa na akili kubwa sana. Mtume alikuwa genius katika dunia. Mtume alikubali masharti kwamba yeyote anayekuja kusilimu mtume amrudishe, na anayertadi mtume amrudishe. Kwa nini mtume alikubali? Hapa ndipo unapata usomi na usomi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mtu akija kusilimu mtume alikuwa anamsilimisha, Alafu anamrudisha kwa makafiri. Lengo nini? Lengo anampeleka kwa makafiri akafanye dawa ili wengine wasilimu. Na mtu akirtadi, Mtume anamrudisha kule kwa sababu asije kuwaambukiza wengine, kuwaambia maneno mabaya. Tazama akili aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasema Mtume ni profesa katika hii dunia. Wewe huwezi kufikia akili hiyo, lakini Mtume aliiona hiyo akili. Wakakaa kule jangwani, ikafika mahala, wakafika mahala wakawa wanakula mpaka mizizi, wakafika mahala mpaka wakawa wanakula majani. Lakini katika makafiri ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana nao, alikuwa mtu mmoja anaitwa Abal Bukhturiyu ibn Hisham. Ana historia kubwa sana katika mwaka huo. Abal Bukhturiyu ibn Hisham hakuwa Muislamu, alikuwa ni kafiri, lakini aliona kitendo anachofanyiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake sio kitendo cha sawa sawa. Abal Bukhturiyu ibn Hishami alikuwa anabeba chakula saa 7 ya usiku katika ngamia wake, alafu anapita katika njia za siri anakwenda kumpelekea chakula Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia mimi sikubaliani na wewe, wala wewe sio mtume, lakini hiki unachokifanyiwa sio ubinadamu kabisa. Chakula mimi nakupelekea, chukua hiki Muhammad na watu wako wale. Tazama, asiyekuwa Muislamu anafanya uadilifu kwa Mtume Muhammad. Na leo katika dunia wapo watu ambao sio Waislamu lakini wanafanya uadilifu kwa Waislamu. Watu ambao sio Waislamu lakini wanapenda matendo ya Kiislamu. Watu ambao sio Waislamu lakini hawataki kuona wanadamu wanabughuziwa. Abal Bukhturiyu katika vita vya Badri, wakati wanapigana, Mtume akawahusia maswahaba zake, yoyote anayekutana katika vita na Abal Bukhturiyu ibn Hisham asimuue. Tazama, Mtume anakumbuka fadhila, sio Muislamu, lakini kwa kitendo alichokifanya kuwapelekea chakula katika mwaka wa 10, anawaambia maswahaba zake, ukikutana na Abal Bukhturiyu ibn Hishami katika vita, marufuku kuuawa. Mtume anakumbuka fadhila. Leo kuna wanadamu katika dunia hawakumbuki fadhila. Kuna wanadamu katika dunia hawakumbuki wema. Watendee wema namna unawatendea, lakini hawatokumbuka shukurani, hawatokumbuka wema wako. Cha msingi utaambulia matusi, cha msingi utaambuliwa kudharauliwa, cha msingi utaambuliwa kwamba wewe huna maana katika dunia. Kumbuka fadhila, kumbuka nani alikusaidia, kumbuka nani alikuwa pamoja na wewe, kumbuka ngazi gani umepanda mpaka umefika mahala hapo. Mtume Muhammad hakusahau fadhila. Katika vile vita vya Badri, wakati vinapigwana, swahaba mmoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikutana uso kwa uso na Abal Bukhturiyu ibn Hisham, akachukua upanga wake akamwekea katika shingo yake, alafu akawa anashangaa. Abal Bukhturiyu akamuuliza, kwa nini hutaki kuniua? Akamwambia, Mtume ametuhusia kwamba wewe hutakiwi kuuawa kwa wema uliomfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesema swahaba yoyote akikutana na Abal Bukhturiyu ibn Hisham basi asimuue. Abal Bukhturiyu akamwambia, na huyu ndugu yangu basi naomba asiuawe. Swahaba akamwambia, hapana, amri ya Mtume ilikuja kwako kwamba wewe tusikuue, lakini huyu ndugu yako tutamuua. Abal Bukhturiyu kusikia maneno yale Akainua panga akamwambia, kwa sababu hutaki kumnusuru mimi na ndugu yangu, basi kichwa chako ni halali yangu. Abal Bukhturi akachukua upanga akawa anamkata kichwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, sahaba wa Mtume, na yeye akachukua upanga akamkata kichwa Abal Bukhturi ibn Hisham, pale pale akafariki. Sahaba yule akaenda kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulallah, nimekutana na Abal Bukhturi ibn Hisham katika vita, lakini wakati tunapigana sitaki kumuua, na nikamweleza kwamba Mtume ametuambia wewe tusikuue, akaomba na ndugu yake nisimuue, nikamwambia hatuna maelekezo ya Mtume yaliyokuja hivyo. Mtume kasema tusikuue wewe kwa sababu Mtume anakumbuka fadhila ulizofanyia katika mwaka wa 10 akiwa katika jangwa. Lakini Abal Bukhturi ya Rasulullah akasema, basi kama hutaki kumwachia ndugu yangu, basi na mimi nakuua. Nikawa sina jinsi ya Rasulullah, nikamuua Abal Bukhturi bin Hisham. Mtume akasikitika, akamwambia afa Allahu, Mungu amekusamehe. Tazama wema anaokumbuka mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatukumbusha tukumbuke na fadhila za wema ambao wametutendea wema. Watukufu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad akiwa katika lile jangwa, ikifika mahala akawa anakula mpaka mizizi. Tazama shida anayopata Mtume ya kula mizizi kwa sababu ya kutangaza dini. Leo kuna watu hamtaki kubughuziwa kwa sababu ya kutangaza Uislamu, lakini Mtume anapata shida ya kushindana njaa, yeye na familia yake na wale waliomkubali wakiwa wametengwa jangwani kwa muda wa miaka 3, anapata shida kwa sababu ya kupeleka Uislamu. Watukufu wa Kiislamu, baada ya hapo Mtume alimfuata ammi yake na kumwambia, ammi, nenda sasa kwa Makuraishi kawaambie mkataba ule umeshafutika, sasa tuwe huru. Ammi yake alishangaa sana haya maneno, akamwambia, mwanangu, unajuaje ule mkataba umefutika wakati mkataba umewekwa mahala maalumu, na ili sisi tuweze kutoka lazima tukutoe wewe wakauawe ndo tutoke, au ule mkataba ufutike? Umeujuaje? Akamwambia, ammi, nenda kawaambie mkataba umefutika, usiwe na wasiwasi. Ami yake Abi Talib anatoka huku anatetemeka, haamini aliyoambiwa na mtoto wa ami yake, haamini aliyoambiwa na ami yake. Anakwenda anapiga kelele, yenyi Makuraishi, enyi Makuraishi, enyi Makuraishi. Makuraishi wanatoka wakijua sasa Abi Talib amekubali kumtoa mtoto wa ndugu yake, amekubali kumtoa ami yake ili akauawe. Wametoka wamefika mpaka katika Kaaba. Walipofika katika ile Kaaba, wanamuuliza, una jambo gani umekuja nalo? Abi Talib anatamba, anawaambia, enyi Makuraishi, kumbukeni moja katika ahadi ya mkataba tuliyokubaliana wakati sisi tuko kizuizini, ule mkataba ni kufutika, na nakupeni habari, mkataba wenu umeshafutika. Makuraishi wakacheka kwa dharau sana, wakamwambia hakuna kitu iko katika dunia, hilo jambo halitotokea kwa sababu we hujauona huo mkataba, unasemaje umefutika? Tuletee Muhammad tumuue. Abi Talib tayari umekubali. Mashindano yalikuwa makubwa, lakini mwisho wakasema twendeni tukaangalia ule mkataba. Walipokwenda kufunua ule mkataba, mkataba wote umeliwa na mchwa, limebakia neno moja, bismika Allahumma. Hiyo ndiyo neno lililobaki katika ule mkataba. Ndugu zangu, kwa maana hiyo mkataba umevunjika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka yeye na watu wake katika majangwa, wanarudi katika uraiani. Sasa wanaendeleza dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo sasa, hapajapita muda mrefu, yule ami yake Abi Talib anafariki, anaondoka katika dunia. Mtume analia sana kwa sababu Abi Talib ndiye mtu ambaye alikuwa na muhami mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, Na watu walikuwa wanaogopa kumuuzi Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ana ngome ya ami yake, japokuwa hakutaka kuingia katika Uislamu. Yapo maneno Bwana Mtume Muhammad anasema, inna Allah yansuru dinahu lighairi muslim, Mungu anaweza kunusuru dini yake kwa mtu asiyekuwa Muislamu. Abi Talib alikuwa ngao ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ikafika mahala Makuraishi wanamuendea Abi Talib na kumwambia, nenda kamwambie ami yako, in kana yuridu mala nutihi, ikiwa anataka mali ajili ya mali basi sisi tutampa. Wa in kana yuridu al-izza ja'alnahu al-izza, na ikiwa huyo mtoto wa ndugu yako anataka utukufu, achague cheo kimoja kikubwa sana, sisi tutampa iko cheo kwa sababu ya utukufu anaotaka. Abi Talib akatoka akaenda mpaka kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia, wamenituma Makuraishi, ikiwa mwanangu unataka mali, wao wako tayari kukupa hiyo mali. Ikiwa mwanangu unataka cheo, chagua nafasi gani katika hii Kuraishi unataka, ili wakupe cheo, uachane na kutangaza dini ya Mungu wako na uachane na kutangaza Mungu wako mmoja, urudi katika Lata, Uza na Manata ili uabudie. Mtume akamwambia, ya ammi, lau ningepewa mwezi ukakaa mkono wangu wa kulia, na nikapewa jua ukakaa mkono wangu wa kushoto, na nikapewa vilivyomo mbinguni na ardhini vyote, kwa lengo niache kumtangaza Mungu mmoja, siwezi kuacha mpaka kiyama kinasimama. Abi Talib akamwambia, nenda mwanangu, niko pamoja na wewe. Abi Talib anarudisha majawabu, anawaambia jamani, Muhammadi amekataa na anasema hata mumpe chochote hataki, anataka kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume mwenyewe kuna maneno alisema, mana lati minni quraishun illa ba'da wafati Abi Talib, Makuraishi hawakunifikia mimi kunifanyia mauzi isipokuwa baada kufa ami yangu, Makuraishi ndio wananifanyia mauzi. Siku ambayo Abi Talib anakufa, siku ambayo Mtume alilia sana, uchungu ulimjaa, ami yake aliyemuhami anakufa hali ya kuwa amekosa shahada. Anamwambia ammi, kul la ilaha illa Allah, ami yangu sema la ilaha illa Allah. Abu Jahli anamfuata anamwambia, Abi Talib, unataka kufa ukaacha dini ya asili ya wazee wako, unataka kuingia katika dini ya Muhammad kwa sababu mwanao, usifanye iko kitu. Makuraishi wamezunguka wale mabingwa wazee wa mji, wanamwambia Abi Talib, hauwezi kufa kufata dini ya Muhammad. Muhammad anamwambia, tamka ami, huenda siku ya kiyama nikapata nafasi ya kukuombea kwa tamko lako ili. Anaambiwa kuna kutamka leo, mpaka Mungu anateremsha aya, anamwambia Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau. Muhammad, wewe humuongozi, huwezi kumuongoza unamtaka ambaye unampenda, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Abi Talib anakufa hali ya kuwa haya hajawa Muislamu, anakufa katika mila ya kikafiri. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa adhabu atakayopunguziwa Abi Talib siku ya Kiyama kwa kumuhami Bwana Mtume Muhammad, atapewa adhabu ndogo, nayo atavishwa viatu, viatu ambavyo vitakuwa na miale ya moto, alafu ule moto utakuwa unapita katika mwili wake unafika katika ubongo kichwani, alafu utakuwa ule ubongo unachemka kutokana na maumivu yale moto wa ule moto. Hiyo ndiyo adhabu ndogo atakayopunguziwa yule ambaye kidogo alikuwa na muhami Bwana Mtume Muhammad. Abi Talib anakufa katika huo mwaka. Shika historia. Mtume anatoka jangwani, anarudi mtaani, anayemuhami Abi Talib anakufa. Wanasema wana historia ndani ya siku tatu Bi Khadija naye anakufa, aliyekuwa na muhami Bwana Mtume Muhammad. Bi Khadija naye anaondoka katika dunia.
Bi Khadija anayaacha maisha, ambaye ndiye aliyekuwa nguzo ya Bwana Mtume Muhammad katika kupeleka mbele Uislamu, anafariki. Mtume akauita huo mwaka wa huzuni kubwa sana, kwa sababu ya kuondokewa na Abi Talib ami yake aliyekuwa na Muhammad na kuondokewa na Bi Khadija. Hapo sasa Mtume maudhi yamezidi, akaona sina cha kufanya isipokuwa kwenda Taifu. Taifu ambapo alikuwa analikusudia kabila moja la Bani Thaqif ambalo ni kubwa, huenda akapata watu ambao watakaomsaidia na watakaomsimamia kupeleka dini ya Uislamu mbele. Anaondoka na Zaidu ibn Haritha. Zaidi huyu alipewa na Bi Khadija. Bi Khadija alimchukua Zaidu akampeleka kwa Mtume Muhammad. Kabla Mtume hajapewa utume, akawa mtumwa wake mule ndani. Ilifika mahala baba yake na mama yake Zaidu wakajua kwamba mtoto wao yupo kwa Muhammad, wakakusanya dhahabu, wakakusanya pesa, wakaenda kwa Muhammad na kugonga hodi, na kisha wakamwambia, ewe Muhammad, sisi tumekuja, tumesikia tuna mtoto wetu hapa ambaye unakaa na wewe, sema kiwango gani cha dhahabu unataka ili tukupe tumkomboe mtoto wetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mtoto wenu anaitwa nani? Wakasema mtoto wetu anaitwa Zaidu. Akawaambia, kweli yupo hapa Zaidu, lakini sitaki chochote kutoka kwenu, nataka aitwe Zaidu hapa mbele, ila tukubaliane, akikubali kuondoka na nyinyi sawa, na kama akikubali kubaki na mimi basi tukubaliane abaki kwa yote mawili hayo. Wakafurahi sana, wakasema Zaidu anione mimi baba yake akubali kubaki Muhammad kwa Muhammad utumwani. Zaidu anaitwa na Bwana Mtume Muhammad, anakuja pale anaulizwa, ataarifuhuma, unawajua hao? Akasema ndiyo, huyu baba yangu na huyu ammi yangu. Akasema wamekuja kukuchukua uondoke na wewe, lakini ni uamuzi wako, ikiwa utaenda sawa, ikiwa utabaki sawa, tuambie wewe unatakaje. Akasema mimi nabaki kwa Muhammad. Babake anamwambia mamako analia, anahitaji kukuona, unasemaje unabaki kwa Muhammad? Akasema sijawahi kuona mtu katika dunia mkarimu kushinda huyu Muhammad. Pale pale Zaidu anabaki kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Zaidu ana historia kubwa sana kwa Muhammad. Mtume ndo anamchukua Zaidu, anapita naye mtaani, anawaambia watu, huyu mwanangu yarithuni wa urithuhu, atanirithi na mimi nitamrithi. Pale pale Zaidu anaitwa mtoto wa Bwana Mtume Muhammad. Ikafika mahala Zaidu anataka kuoa. Zaidu kutaka kuoa, anamwambia baba, mimi nataka kuoa. Unataka kumuoa nani? Anasema nataka kumuoa Zainabu binti Jahshi, mtoto wa kifalme. Mtume anaangalia Zaidu ni mtwana, Zaidu ni mtumwa, anataka familia Zainabu binti Jahshi itakuwaje? Mtume anatoka anaenda kwa kina Zainab, anamkutana na Abdullah ibn Jahshi kakake Zainab, anawaambia mwanangu anataka kumuoa Zainab. Zainab anatokea anamtazama Zaidu juu mpaka chini, anamwambia ya Rasulullah, mtoto wa kifalme, niende nikaolewe na mtumwa? Siwezi kufanya hilo jambo. Wakati mtume anaondoka, Mungu anateremsha aya kuwaambia waumini pindi ambapo Mungu na mtume wake wanapohukumu jambo, basi kwao jambo hilo halina hiari. Wanamwita pale Zaidu anamuoa Zainabu binti Jahshi, lakini ndoa inakuwa na misukosuko ndani. Zainabu hampendi Zaidu binti Zainabu binti Jahshi hampendi Zaidu bin Harith, hamtaki. Kila siku anakwenda kushtaki kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume anamwambia vumilia, ndio wanawake walivyo. Kumbe wakati huo Mungu kashateremsha aya kwamba ya Rasulullah, huyu Zaidu akimuacha huyu mwanamke tumekuozesha. Ile aya wallahi wa billahi, mtume aliogopa kuisema. Watu watasemaje naye kashaambiwa kaozeshwa. Mwisho wa siku Zaidu akaiandika talaka kwa mateso aliyokuwa anayapata mule ndani, akamwacha Zainabu binti Jahsh. Wakati huo aya ishashuka kwamba huyu akimwacha wewe tumekuozesha. Siku moja mtume alikaa na Zaidu akamwambia, mwanangu, mimi nataka kuoa. Akamwambia hamna shida, Ila akamwambia nataka nikutume ushenga wewe. Akamwambia hamna shida. Akamuuliza utakwenda? Akamwambia nitakwenda baba. Utakwenda? Nitakwenda. Utakwenda? Nitakwenda. Akamwambia nataka kumua Zainabu binti Jahsh ambaye yeye ndio kamwacha. Zaidu anatoka anaenda nyumbani kwa Zainab, anagonga mlango, anakwenda kinyume nyume asionane sura yake. Anamueleza nimekuja hapa, Mtume anataka kukuposa na yeye ndio mshenga. Mtume akamua Zainabu binti Jahsh kwa sababu kuondoa ile dhana kwamba mtu akiolewa na mtumwa hawezi kuolewa na mtukufu. Mtume alivunja na Uislamu ukavunja hiyo habari kwamba watu wote ni sawa, hakuna mtumwa, hakuna muungwana. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume anatoka na Zaidu, wanakwenda zake Twaifu. Twaifu ambako sasa anakwenda kukusanya nguvu ya kutangaza Uislamu. Mtume alizani kule Twaifu atapokelewa na madufu, alizani kule Twaifu atapokelewa na makofi mazuri, alizani kule Twaifu atapokelewa na shangwe, lakini mwisho wa siku anapeleka ujumbe wake Twaifu, anapokelewa kwa kupigwa mawe. Mtume anakwenda kupigwa mawe Twaifu. Ikafika mahala mawe yanayopigwa mpaka mwili wake ukawa unachuruzika damu zile. Zaidu anafanya kazi ya kuweka kifua, anaukinga mwili wa Bwana Mtume Muhammad ili asipigwe mawe. Mtume anamwambia Zaidu, usifanye kazi ya kunikinga mimi, kinga hizo damu zinazoshuka chini zisishuke katika ardhi. Lau kama zitashuka hizo damu, Mungu ataangamiza kijiji kizima kupitia hizi damu. Zaidu anazifuta damu za Mtume, anazipeleka juu zisishuke katika ardhi. Watukufu wa Kiislamu, yale mawe wakati yanaendelea, kuna mtu pale Mtume akakaa pembeni analia kwenye mti, anamwambia ya Allah, ikiwa nafanya haya nafanyiwa haya kwa sababu ya kutangaza dini, na ikiwa nipo kwenye haki kwa sababu ya kutangaza dini, basi ya Rabbi, nimeyaridhia haya ninayoyapata kwa sababu ya kutangaza dini yako. Maneno yale, kuna mtu mmoja alikuwa pembeni anaitwa Addas, akafika, alikuwa mtawala katika ile nchi, ana cheo. Akawauliza wale, mnampiga mtu kwa kutangaza dini yake? Wakasema na wewe tutakupiga. Akawaonyesha kitambulisho kinachojulisha yeye ni mkubwa pale, wakaondoka zake. Akachukua zabibu akampa Bwana Mtume Muhammad na Zaidu. Mtume wakati anakula anasema bismillahir rahmanir rahim. Adasi anashangaa, anamwambia toka nimekaa katika mji huu sijawahi kumuona mtu anakula akisema bismillahir rahmanir rahim. Mtume anamuuliza kwani wewe unatokea wapi? Akasema natokea Ninawa. Akamwambia Ninawa huko kuna mtume mwenzangu Yunus na huko kuna ndugu yangu anaitwa Yunus. Anamuuliza ataarifu Yunus, unamjua Yunus? Mtume anamwambia Yunus ni Muislamu mwenzangu na Yunus ni mtume mwenzangu na Yunus ni ndugu yangu. Adasi pale pale anadondoka chini anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adasi anaondoka, kundi la malaika linashuka likiongozwa na Jibril. Jibril akija mahala basi anakuja kwa tukio kubwa. Jibril hashuki ovyo ovyo, akishuka basi kuna balaa linatokea ndani yake au kuna kheri inakuja ndani yake, ndio unashuka Jibril. Anamtolea salamu, anamwambia ya Rasulullah, Mungu ameona ulichofanyiwa na hawa watu, lakini nina malaika aina zote na malaika Israfil ambaye ana uwezo wa kuchukua hiki kijiji na kukipiga kichwa chini miguu juu. Wamekupiga namna hiyo, Mungu ameona. Sema tuwafanye nini hawa watu? Mtume akamwambia msiwafanye chochote, na akamwambia ya Rabbi, usiwaangamize hawa watu, innahum la ya'lamuna shay'a, hawa watu hawajui chochote. Huenda katika migongo yao wakatoka watu wataokuja kuniamini mimi Bwana Mtume Muhammad, wasifanywe chochote. Hapo ndo Jibril akamwambia ya Rasulullah, laqad sadaka man sammaka raufur rahim, amesema kweli aliyekuta wewe mpole tena msamehevu, kasema kweli. Wanakupiga kwa mawe, Tunashuka hapa tuwafanye nini? Unasema Mungu awasamehe kwa sababu hawajui wanachokifanya. Mungu hakukosea, Mungu kapatia kukwambia wewe ni msamehevu tena ni mpole. Kule katika sura ya 9 Mungu alipomwambia harisu alaikum bilmu'minina raufur rahim, Mtume anaondoka, Mungu anampelekea kundi la majini akiwa njiani linasilimu kusikiliza Qur'ani. Mungu anamwambia madhali wanadamu wamekupiga kwa mawe, basi viumbe vingine majini watakukubali. Ndio inashuka kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Pale inashuka ile aya, majini wanasilimu. Mtume anaondoka anarudi katika Maka. Watu wa Maka wamefurahi mtume kuondoka, Muhammad kuondoka, wanasikia mtume anarudi tena, anazuiliwa mpaka anafanyiwa ujira. Kuna mtu anakuja anampa ujira, maana yake anampigikia dhamana, anasimama katika Kaaba. Mtume baada ya kusimama katika Kaaba anawalingania watu. Hapo sasa mtume akiwa amelala, baada ya kulala kutokana na matukio hayo, Jibrilu anashuka akiwa na kadi ya mualiko. Kadi inatoka kwa Mwenyezi Mungu ya mualiko. Aliyebeba kadi ya mwaliko ni Jibril na anayealikwa ni Bwana Mtume Muhammad. Maanaambiwa Mungu anakutaka sasa uende Isra na uende Miiraji ukakutane naye, kuna jambo ukachukue. Baada ya hapo sasa mtume ndo anapewa subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayati innahu huwa samiun basir. Mungu sasa anampa kadi ya mwaliko, anamwalika mtume wake kumpelekea kukutana naye. Anashuka Jibril, anashuka Mikael, mtume anachukuliwa mpaka katika kisima cha Zamzam. Anapofika katika kisima cha Zamzam, fashaka sadrahu, wanapasua kifua chake mtume, kisha wanatoa moyo, wanausafisha kwa maji ya Zamzam, wanausafisha kwa dhahabu, unajazwa hikma, unajazwa busara. Thumma ada kama kana, kisha mtume anavalishwa ule moyo wake unarudishwa kama mwanzo, kisha anaitwa Buraq, anakuja kumpanda mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaanza safari sasa kuelekea Isra. Ndugu zangu, kipande hiki tutakiendeleza part 2 yetu, lakini shika hapo, mtume anaanza safari kwenda safari ya Isra na Miiraji. Kilitokea nini njiani? Alipatwa na matukio gani? Na alikwendaje huko mbinguni? Nini alitumia? Usisahau kusubscribe channel yetu Ustadh Shafii Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.